Ambassador wa Mr. Cadet.
Yes, ni brand ambassador, officially brand ambassador wa Mr. Cadet, ambapo tumeingia contract ya miaka 3. Kwa hiyo nitakuwa nafanya naye kazi nikimaanisha kwenye upande wa mavazi na kupromote vitu vingi pia, na pia tunaweza tukaja na brand ambayo kwa sasa tupo kwenye mazungumzo mazuri. Kwa hiyo watu wategemee pia kuja na brand kubwa ambayo itamwakilisha Country Wizzy as official.
Kwenye uvaaji wa suruali tusione jeans, ni Cadet mwanzo mwisho.
Unajua kuna kadi zingine zimekaa ki jeans jeans. Mimi nitawaonyesheni namna gani hizi nguo kuzivaa. Ndio maana amenichoose. Alijua kabisa kuna namna inabidi tuwaeleweshe, kwa hiyo I will show you what to do.
Umemshukuru Petit Mane, na wakati umetoka kwenye record label yako ambayo ya zamani ya Konde, alikuwa ni miongoni mwa watu waliposti akakukaribisha kwenye familia, watu wakajua ndo unarudi Rooftop na nini. Imekuwaje? Utakuwa ni Rooftop ama ndo utaendelea kubaki mwenyewe na una play vipi?
No, sitokuwa Rooftop, lakini Rooftop ni familia yangu. Shout out to my brother Tojo. Pia ni mtu ambaye amekuwa nyuma mbele yangu na nyuma na mbele yangu, yani nikimaanisha way back na leo hii tunawasiliana na shauri naye vitu vingi sana. Na so yeye ni mtu ambaye pia tumeongea na akasema like now you need to move, uweze kuwa mkubwa, uweze kufanya vitu vyako. So ni kitu kizuri, na kwa sasa sitokuwa na management yoyote, bali mimi mwenyewe nadhani ni management tosha na tuko na vision kubwa sana.
Sawa, miongoni mwa vitu hivyo hivyo ambavyo aliposti Petit ni pamoja na gari yako mpya, anasema ni gari yako unyama fulani hivi, baba mama watoto hivi. Na tunakumbuka miaka kadhaa wakati upo hapo nyuma ulikuwa Konde Gang, ulipewa gari, bado ukasema umepokonywa. Hebu ungetufafanulia kidogo ile gari ilikuwaje? Ilikuwa ni ya masharti ya kwamba utaitumia tu pale alafu itachukuliwa ama ilikuwa vipi?
Unajua cha kwanza, mimi nilihitaji kuanza upya katika career yangu, nilihitaji kuenda pale ambapo nilipoishia katika vision ambayo ninayo. Unajua kila binadamu ana vision yake, so nilihitaji kuanza upya, nikasema nahitaji nianze fresh katika kila kitu, you understand? Na nilikuwa ready because mimi katika makuzi ambayo nimekulia nimekuwa na experience. Watu wengi sana wanashangaa kwanza nimepataje gari ghafla, you understand? Nimekuwa na maswali mengi, lakini kwa jinsi ambavyo mimi nimepata elimu ndogo na kukutana na watu wengi sana ambao wametokea nchi mbalimbali katika ukuaji wangu wa elimu, nimeweza ku experience mtu wa nje anaweza akapanga plan let's say ya kuja Tanzania. Anasema mimi nataka niende mlima Kilimanjaro. Lakini anavyoipanga leo 2022 anapanga 4 years later, yani anajitengenezea hela ya nje ya ile kazi yake au mahitaji yake ya kila siku, kwamba natenga at least 10,000 kwa siku au 10,000 kwa wiki kwa ajili ya kuelekea Tanzania kwa ajili ya kufanya tourism na kila kitu, you understand? Kwa hiyo mimi kwa miaka yangu yote nimekuwa nikisave hela yangu ndogo ndogo, kwa sababu sio tu muziki. Leo hii naweza nikawa hapa, lakini kesho naweza nisiwepo au nikapata matatizo, muziki wangu usisonge mbele. So kama nikawa sijajipanga, na nimejifunza kwa watu wengi sana, mifano mingi sana, watu wanakuwa wajipangi, watu wanakuwa wa save pesa, wanatumia sana, mwisho siku msanii unakuwa ni msanii mkubwa ambaye heshima yako ni ndogo. Baada ya kupata matatizo unaanza kuomba msaada, unaanza kufanya nini. Kwa hiyo mimi kwangu nilitengeneza iwe kiupande mwingine kwamba nijiandae mwenyewe tangu niko shule. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye na make pesa ndogo ndogo kuliko kubwa. Kwa hiyo hiyo imenitunzia mimi kwa muda almost miaka 7 kutengeneza pesa ambayo nimeweza kununulia gari yangu mwenyewe, you understand? Na hii ni gari yangu ya pili. Actually mimi nina Noah kama watu wanakumbuka, nina Noah ambayo nimemwachia mama yangu anatembelea, lakini pia hii ni gari yangu nyingine ya pili ambayo naimiliki rasmi. Yeah.
Thamani yake ni ngapi?
Ni milioni 21.
Sawa, Country, na swali hapa kidogo. Kwanza hongera sana. Umesema umekuwa msanii huru na umekuja na spidi, shout out sana.
Yeah.
Lakini swali langu linaenda kwanza, wakati uko label ambayo imepita, kuna kazi ambazo ulifanya kwa Father, I think it is EP au ni album? EP.
Yeah.
Yeah. Ziko wapi? Ziko chini yako au ziko chini ya management ambayo imepita? Lakini pia mbali na hivyo, uliagwa ni kwamba ulikuwa chini ya label ile na I think umespend miaka 2. 2 years.
Yeah.
Malengo yako yalikuwa ni nini? Kwenda kwenye lebo ya Konde Gang na umetumia miaka 2 ukatoka, mkataba umeisha tunavyoelezwa kwenye mitandao. Target ambayo ulikuwa umeifuata, umeifikia, umeikamilisha, au baada ya kuona malengo ambayo umeyafuata hayajakamilisha, basi ukasema bwana, acha nisiendeleze mkataba, naishia hapo kwenye Konde Gang. Hebu tuambie target ilikuwa ni nini na imefikia?
Cha kwanza kila mtu ana vision. Kila binadamu naamini hapo wote tuliokuwepo mnaweza wote mkawa mnafanya kazi moja ya uandishi wa habari, lakini kila mtu ana vision yake baada ya uandishi pia, you understand? Namna gani atajidevelop, Namna gani atakuja kuwa mtu fulani. Kila mtu ana ndoto nadhani akuja atakuwa yeye ana kampuni yake ya uandishi, akafungua blog yake, akafungua kila kitu. Kwa hiyo kwangu mimi it was a nice experience because nilikuwa pia naamini kwamba nahitaji kuwa na watu ambao wanaweza kasongesha mbele game yangu, lakini pia I never regret because nimejifunza, you understand, nimejifunza vitu vingi sana, lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa nahitaji na imagine vitu vingi. Yani mimi ni msanii ambaye nikiimagine game yangu, nikiimagine speed ambayo niko nayo kulingana na type ya muziki ambao naofanya, unanielewa, na mwenendo wa career yangu ambao nataka iende, na kutokana na nafasi yangu ili nilazimu niweze kumove kwa haraka ili niweze kuenda kwa speed ya haraka ambayo nahitaji. Lakini pia unatakiwa uelewe ni kampuni pia ambayo inasaidia watu wengi, so pengine kuna watu wengi sana wana ndoto na wanaambiwa mlango mmoja ukifungwa mwingine unafunguliwa. So napotoka mimi nadhani ni nafasi watu wengine kuingia.
Kwa maana hiyo malengo yako hayakufikia.
Bado sana tupo na tunaendelea kuwafukuzia malengo, ndio maana tuko hapa, ndio maana tunaendelea kufanya hii kazi because
Bado.
Mimi nilikuwa nasikiza nyimbo yako.
Okay, sawa. Bado moja moja hujamalizia moja. I think swala la kwanza hujalijibu.
so kwanza kazi zote zipo chini yangu.
Kazi ambazo umezifanya chini ya Okay.
Okay, mimi na swali. Nilikuwa naangalia video afu nikaa nasikiza mashairi. Title ya nyimbo ni Speed.
Yeah.
It's kinda like ulikuwa umepakua na speed ambayo ulikuwa nayo before. Na hapo umesema 2018 kurudi nyuma ulikuwa na back to back za kutosha sana. Kuna namna ulipokuwa ilikuwa na kuzuia wewe kufanya kazi na baadhi ya watu fulani na ile speed yako na malengo yako ambayo ulikuwa nayo, that's why umeamua kuquit the contract.
Ndio maana nikasema like kila mtu ana mwenendo au ana vile ambavyo anajivisualize katika namna ambavyo anataka kufanya kazi zake. You understand? Kwa hiyo mimi game yangu ya hip hop au rap music inatakiwa ikue sana. Rap music imekuwa ni mziki ambao unaonekana kabisa thamani yake sio kubwa ukilinganisha na muziki ya kuimba. Kwa hiyo inahitaji investment kubwa, unahitaji pia speed kubwa, unahitaji back to back nyingi ambazo siwezi kuhitaji ikaja kuwa mzigo baadaye ikaonekana nafanya vitu vingi au nagharamia vitu vingi baadaye mkaja kuwa matatizo. You understand? Lakini pia kwangu mimi nimeona ni vizuri nikifanya mwenyewe ili nikiona na vision gani, na nashukuru, shout out to management imeweza kuelewa hilo, na ndio maana tumeweza kufika hapa pamoja na tunafanya kazi, na for real niko speed right now. Yeah.
Okay, sasa nataka ni nani hapo? Tunataka kufahamu, kulikuwa kuna story kwamba uliitwa kishikaji hapakuwa na mkataba. Baadaye ikaonekana bana kulikuwa na mkataba lakini kuna part imefanyika ya kupoza country kwamba tulia country, yani usifanye hivi itaonekana noma. Mkataba jinsi ambavyo umevunjwa, kuna pesa ilikuwa inahitajika pia. Na tunajua mtu akiingia kwenye management kama mema kwenye kampuni kuna duration fulani ya mkataba ambao anausign. Labda tuambie mkataba wako ulikuwa na miaka mingapi na umeuvunjaje vunjaje, kuna pesa umelipa ama ilikuwa ni free tu ama mliitana kishikaji before?
Na kuongezea hapo, anasema pesa yenyewe ilikuwa ni milioni 500 kwa kulipa hiyo hela.
Cha kwanza kabisa unajua mimi ni mfano, mimi ni kama leader. Kuna vijana wengi wanatamani kuwa hapo, hata nafasi ambayo niliipata kuwepo pale, you understand? Kuna vijana wengi sana wanatamani kuwepo, na kwangu mimi naweza nikasema haikuwa mbaya, lakini na pia na vijana wengine wanahitaji hiyo nafasi kwa sababu wengi wana ndoto na wenye ndoto lazima nao wapate kwa wanapohangaikia. Sawa, kwa hiyo kwangu mimi niliplay nafasi yangu nikihakikisha kwamba natakiwa nifanye kile ambacho nakihitaji, na nilijitahidi kwa nafasi yangu kuweza kukamilisha kile ambacho nakihitaji. Na mimi ni mtu ambaye sikogo violent sana. Yani hata ukiangalia record zangu mimi sijawahi kuwa mtu ambaye nina mavurugu vurugu au kujibishana na watu wa kufanya. Mimi obviously naenda straight, naenda polite, naenda vile ambavyo nadhani tunaweza tukasolve. Hakuna kitu ambacho kinashindikana, umeelewa, as long as mkipea time ya kusikilizana, lakini mkiwa mna shout maana yake mtakuwa mnapiga makelele. So everything was easy, na kwangu mimi everything is easy because hata sio leo tukuagana, popote pale tukakutana tukasalimiana tukaagana na maisha yakaendelea. Unaweza tukakaa hapa nyewe baada ya interview tukaagana vile vile, you understand? So kwangu mimi I thank God, na kama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu anavyosema kazi ziendelee, kwa hiyo inabidi kazi ziendelee.
Umetujibu kijanja sana country.
Sawa, kuna swali kidogo.